Na viongozi wa kidini wametoa wito kwa muungano wa Azimio la Umoja kusitisha maandamano ambayo ametangaza yatarejelewa hivi karibuni. Viongozi wa madhehebu mbalimbali chini ya mwavuli wa IRCK wameapa kuendelea kuiombea Kenya huku akitoa wito wa amani na uvumilivu katika jamii. Kulingana na Askofu John Warari kutoka muungano wa Evangelical Alliance of Kenya, kuna haja ya kuendeleza amani nchini licha ya tofauti za kidini.
Peace knows no religion, it knows no color. Peace is universal. And so my plea to everyone, all of us, this is a collective adventure that the gains that we have had in this nation are so big that we cannot let down our guard. We cannot leave our watchtower where we meet and pray and plead to the Almighty God to keep us as one. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba tukae kama ndugu na dada kulingana na kitabu ya Zaburi 133 ambayo inasema ni vyema vile.
Within the religious circles would be very boring if we didn't have such diversity. And therefore we are here calling for peace and encouraging everybody to love each other during this time and joining our brothers to celebrate this great day. And we are together. In the book of Hebrews 12:14, it talks about pursuing peace and making peace with everybody. And that is what this moment and this season is all about. So thank you so much. And we call upon all our followers, wherever they are, whether they are Muslims, those who are Hindus, those who are Christians, that they emulate this so that we can have a peaceful coexistence and not being divided by the various issues within our communities and our society.